Ni nani? Yupo wapi? Alikuwa wapi kabla hajaumba ulimwengu huu? Na je, kuna ushahidi gani ya kwamba ni kweli alituumba wanadamu? Haya ni maswali ambayo wanadamu wengi wanajiuliza linapokuja suala la Mungu na mahusiano yake na ulimwengu na wanadamu. Mimi pia nina maswali haya. Baada ya kufanya utafiti binafsi, niliandaa video kujaribu kuelezea hili, lakini kama ilivyo kawaida, uelewa wangu ulifika mwisho, kwani kuna baadhi ya mambo sikuweza kuyaelezea. Masaa na siku zikapita mpaka nilipopokea simu kutoka kwa mtu nisiyemfahamu. Simu iliyonikutanisha na mtu ambaye alifunua siri kubwa juu ya Mungu na uumbaji wake. Mtu huyu aliyenipigia alijitambulisha na kunieleza kuwa kuna mtu anahitaji kuonana na mimi. Sina kawaida ya kuonana na watu kwa sababu ya usalama wangu, lakini mtu huyu alinihakikishia kuwa hakuna shida na niwe na amani kabisa. Tukapanga kuonana katikati ya jiji la Dar es Salaam, tukiwa na makubaliano ya kwamba atanipeleka kwa mtu anayehitaji kuzungumza na mimi kuhusu jambo fulani. Akilini mwangu nilijiuliza mengi, na sasa ulikuwa umefika wakati mwafaka wa kujua kuhusu jambo nililoitiwa. Tukachukua usafiri mpaka mitaa ambayo watu waliobarikiwa kipato wanaishi. Si mitaa inayofanana na mitaa niliyoizoea, ni mitaa inayoashiria duniani kuna watu wanaishi. Tukafika katika nyumba moja nzuri na tulivu, na baada ya dakika 5 nikiwa na kijana aliyenipeleka, tukapata kukutana na mtu aliyeniita, na hapo ndipo mazungumzo yetu yakaanza. Na katika mazungumzo haya, mtu huyu alinielezea mambo ambayo ni lazima nikuandalie wewe mtazamaji wa Bongo Fasta. Hii siyo video ya kawaida, ni video itakayofungua akili yako na kukufikisha katika hatua ya kuona mambo ambayo hukuyaona hapo kabla. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Watu wengi hawaamini Mungu yupo, wachache wanaamini yupo. Imani ni nini? Imani ni kitu usichokijua, ni hali ya kudhania kinaweza kuwepo au kisiwepo. Hivyo imani si sifa, bali ni mapungufu fulani. Maana yake huna uhakika, yaani una mashaka fulani. Lakini leo nataka nikupe uhakika kuwa Mungu yupo. Mungu ni nani? Mungu sio kiumbe wala kitu. Mungu ni muumbaji wa ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake, nikimaanisha binadamu na viumbe mbalimbali wanaoonekana na wasioonekana. Mungu ni nafasi ya chini kabisa ya binadamu kumwelezea muumbaji, nikiwa na maana kwamba binadamu hana uwezo wa kumwelezea Mungu wala kumpa jina linalomtosha. Hivyo hata jina Mungu ni sifa au kiwakilishi tu cha ukomo wa kibinadamu kumwelezea muumbaji wetu. Lakini Mungu ni jumla, yupo kwenye kila kitu, ataendelea kuwa hivyo milele. Hivyo kabla hatujaenda mbali, acha kutaka kumwelezea Mungu kwa kumpa jina, kwa kuwa yupo kila mahali, yupo kwenye kila kitu. Aliyetamka neno Mungu alimaanisha muumbaji. Sasa huwezi kumwelezea kwa nafasi, yani space, kwa kuwa yeye ni chanzo na mwisho wa yote. Baadhi ya vitabu vya dini vinaeleza kuwa Mungu alimuumba binadamu kwa sura na mfano wake. Lakini je, Mungu ana sura kama mwanadamu? Wengine wanasema Mungu ni nuru, na hii ni kwa sababu wakati anamtokea Nabii Musa alionekana katika ishara ya moto, na baadhi ya watu wanaeleza kutokewa na Mungu kama moto mkali. Lakini napenda ufahamu kuwa Mungu si nuru, lakini nuru ni ishara ya Mungu. Hivyo usijeona nuru ukajua huyo ndiye Mungu. Hapana, hiyo ni ishara tu. Turudi katika uthibitisho kuwa Mungu ndiye aliyeumba kila kitu. Biblia Takatifu katika kitabu cha Mwanzo na katika Quran tukufu katika Hud 7, Mungu aliyejitambulisha kwetu ambaye ni muumbaji anasema kabla ya kuumbwa chochote ufalme wake ulikuwa juu ya uso wa maji. Je, kwa nini Mungu alitulia juu ya uso wa maji? Wacha tuanze kuyafuatilia maji na uhusiano wake na Mungu, kwa sababu maji ndiyo uhai wenyewe. Kila kitu kilicho hai kinaishi kwa sababu ya uwepo wa maji. Maji ndiyo kiungo cha kila kitu unachokiona. Maji yakiamua kuondoka duniani, dunia itabaki tupu na pengine itabaki majivu, kwani kutakuwa na moto mkali. Maji hayana mwanzo wala mwisho, ni kitu cha milele. Yalikuwepo kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu na yatakuwepo hata baada ya ulimwengu. Hakuna sayansi inayoweza kuelezea maji yalitoka wapi, na hii ni kwa sababu yanaashiria ulimwengu uliumbwa na Mungu. Hivyo maji ni asili ya Mungu mwenyewe.
Maji yamemzunguka mwanadamu kuanzia nje mpaka ndani. Yanabadilika tu kutoka mfumo mmoja kwenda mwingine. Maji huweza kuwa hewa, maji huweza kuwa kimiminika na hata kuwa barafu. Kuna mengi ya kushangaza kuhusu maji. Ndani ya maji kuna joto ambalo ni nguvu, yani energy. Sasa swali ni je, nguvu hii inatoka wapi? Joto hili ndani ya maji huamua maji yawe katika mfumo upi. Joto linapozidi, maji hugeuka hewa, yani vapor, na joto linapopungua kiasi fulani, maji huwa kimiminika, na joto linapopungua sana, maji huwa barafu. Ikiwa mwanadamu aliumbwa kwa udongo, bila shaka maji yalihusika katika kufinyanga na kuutengeneza mwili wa binadamu kama ulivyo. Ndiyo maana asilimia 60 ya mwili wa binadamu ni maji. Hakuna chakula anachokula mwanadamu ambacho maji hayahusiki. Hakuna kilimo kinachoweza kufanyika bila maji. Nitakueleza na jambo la kushangaza kidogo. Hakuna hata nyumba inayoweza kusimama bila maji, kwa kuwa hata saruji, yani simenti zinazotumika katika ujenzi, zinahitaji maji ili kushikana. Hii inakueleza nini? Kuwa maji ni chanzo cha uhai wa mwanadamu. Na nani asili ya maji? Ni Mungu. Hivyo kwa maelezo haya tu, ifae kukueleza kuwa Mungu ndiye muumbaji wa dunia na amemzunguka mwanadamu kila upande. Kwa mfano, ardhi ina carbon dioxide ambayo inaashiria kuna kitu kiliungua, yaani kulikuwa na moto, na hakuna moto bila kuwepo kwa hewa ya oxygen. Sasa huu moto ulitoka wapi? Hatujui. Majini yameumbwa kwa moto na binadamu wameumbwa kwa mchanganyiko wa maji na kitu kilichotokana na moto ambacho ni udongo. Unaweza kuniuliza, kuna uhusiano gani kati ya carbon dioxide ya kwenye udongo na oxygen ya kwenye maji? Binadamu ili awe hai alipewa pumzi, na hiyo pumzi ndiyo alfa na omega. Ni ishara kuwa Mungu yumo ndani ya binadamu. Ndiyo maana mtu anapovuta pumzi huvuta oxygen ambayo ni maji na hupumua nje carbon dioxide ambayo ilitoka kwenye udongo ambao ulitumika kumtengeneza. Kama nilivyokuambia kuwa carbon dioxide inawakilisha moto, ndiyo maana hewa inayotoka kwa binadamu ni ya moto. Akiizuia isitoke, bila shaka inamuua, na oksijeni anayovuta inawakilisha maji, ndiyo maana hewa inayoingia huwa ya baridi. Vitabu vya dini vinaeleza kuwa Mungu alimpulizia mwanadamu pumzi ya uhai, na papo hapo binadamu akawa hai. Na huu ndio wakati pekee ambao binadamu anaonana na Mungu ana kwa ana kwa kuipokea ile pumzi yake. Pumzi hii ilipuliziwa ndani ya mwanadamu mara moja, lakini haiishi mpaka siku ya kufa. Pumzi hii ni ishara kwamba mwanadamu ni wa Mungu na uhai wake unatokana na Mungu. Hivyo kila wakati unapopumua, jua kabisa hayo ni mahusiano yako na Mungu, kwani hata hewa hii tunayoivuta kila siku hutokana na maji ambayo yamebadilika kuwa hewa ya oxygen. Kwa maana nyingine, maji yakiondoka katika ulimwengu, hakutakuwa na hewa ya oxygen ambayo mwanadamu anaitumia kuishi. Hapo mwanzo kidogo nilikudokeza kuwa mwanadamu ameumbwa na sura na mfano wa Mungu, lakini hii haimaanishi kuwa mwanadamu na Mungu wanafanana sura kama ilivyo kati ya binadamu na binadamu, bali ni uwezo. Yaani binadamu anafanana na Mungu katika uwezo. Mungu alimuumba mwanadamu kisha akampa uwezo wa kuumba hapa duniani. Hivyo kila unachokiona kimeumbwa au kimetengenezwa na mwanadamu, jua ni uwezo aliopewa na Mungu, na maarifa hayo Mungu aliyeweka kwenye mazingira yanayomzunguka mwanadamu, ikiwemo wanyama. Mwanadamu aliona kiumbe ndege anayeruka angani na yeye akatengeneza ndege ya abiria. Aliona samaki akatengeneza meli. Ni wazi kuwa maarifa ya mwanadamu yametokana na uumbaji wa Mungu. Mungu aliumba kila kitu, vilivyo hai na visivyo hai, na visivyo hai vinasaidia vilivyo hai viendelee kuishi. Ukiachana na mwanadamu na viumbe wanaoonekana, Mungu aliumba viumbe wasioonekana pia. Imekuwa hoja ya mwanadamu kwa muda mrefu akijiuliza kwa nini hawezi kuwaona viumbe hawa kwa macho yake? Ukweli ni kwamba macho ya mwanadamu hayajaumbwa kuona viumbe hawa, kwa sababu macho yake yanategemea sana mwanga ugonge kwenye kivuli ndipo picha halisi ionekane, tofauti na ilivyo kwa wanyama wengine ambao hawategemei mwanga. Na hawa ndio wanyama ambao usiku wanaona vizuri sana, na ndio maana tunaamini kuna wanyama wana uwezo wa kuona wachawi au majini. Hii ni kwa sababu wameumbwa kuwa na uwezo wa kuona hayo.
Mpaka hapa najua ushafahamu kuwa Mungu ndiye chanzo cha maisha yako. Mara nyingi tunapoongelea maisha, watu hudai kuwa binadamu anaishi mara moja. Wazungu wanasema you only live once. Lakini leo nataka nikuambie kuwa binadamu ana maisha mawili. Maisha ya kwanza ni ya kutokujitambua, yani unconscious life. Ni maisha ambayo mtu huanza kuyaishi akiwa tumboni mwa mama yake. Ni maisha mazuri na ya amani sana. Ni maisha ambayo mtu hajui mema wala baya. Ni maisha ya hisia. Japokuwa mtu hajitambui, lakini kuna mambo yanayomfurahisha au yanayomhuzunisha. Ndiyo maana mtoto akiwa mchanga huweza kutabasamu mwenyewe au kucheka kabisa, na wengine hujiuliza anacheka nini au analia nini. Kuna mengi yanaendelea katika maisha anayoishi wakati huo. Binadamu anapoanza kuishi maisha ya kujitambua, huanza kuishi katika shida na mahangaiko sana. Anakuwa na vitu vingi sana vinavyomnyima utulivu. Yaweza kuwa pesa, matatizo au kazi. Hivyo ili kupata utulivu, lazima atafute njia itakayompeleka katika maisha ya kutokujitambua, na ndipo mtu hulala usingizi na kupotelea katika ulimwengu wa kutokujitambua. Wengine hunywa pombe na wengine hutumia madawa ya kulevya, na hata mtu anapomaliza kufanya mapenzi hupata usingizi ambao humpeleka katika ulimwengu wa maisha ya kutokujitambua, ambako ndiko sehemu anapata amani na kusahau yote. Tukiangalia hata katika maisha Adam na Hawa, pindi walipokula tunda wakapata ufahamu, wakaanza kuishi maisha ya kujitambua, na ndipo shida zilipoanza. Lakini hapo kabla walikuwa wakiishi vizuri kabisa katika bustani. Kwa leo tuishi hapa. Endapo una swali lolote, tafadhali niandikie ujumbe katika sehemu ya comment au kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.